Unamsifia mbunge kwa kitu ambacho yani sio sifa,
Mbunge anatakiwa asifiwe.
ni kazi yake.
Eh?
Yani yeye ni mwakilishi wenu wa jimbo, kusimamia itengenezwe barabara atengenezi yeye, wanatengeneza TANROADS na TARURA, hao ndio watu wa kusimamia barabara.
Lakini yeye ndo anajitahidi. Yeye lakini
Mbunge anawakilisha wananchi, hawezi kwenda wote bungeni, ndio maana anakwenda yeye kwa niaba ya wananchi.
Sawa.
Ndio maana mimi na huyu juzi tulimkataa, tukamwambia wewe hii Kigamboni imekushinda.
Lazima bwana, kuna vitu unampa naye sifa yake kidogo, kwa sababu
Hakuna sifa, usimsifie baba kusomesha watoto wake au kunguru kulisha watoto wake, ni wajibu wake.
Hiyo ni wajibu wewe. Ni wajibu
Kweli,
Unaona?
kabisa. Sasa unamsifia
Yaani
lakini Mungu
kwenye wajibu tena.
eti na ndio hawa msaada wanaona haki yao.
kamweka kwa sababu ya
Oh, fulani hajanisaidia, sio haki yako.
Ni msaada.
Msaada hujawahi kuwa haki.
kwa hiyo babako akikusomesha
Na kuna kumbuka juzi nikwambiaje, unachokifuata kwa mchepuko na watu wanakifuata kwa mkeo. Vitu vinafanana, kila mtu na ladha yake.
unaona kila kitu kinaenda tofauti.
Unaongea nini?
Ha?
Anachokifuata?
Kinacholambwa akinusu, kinachonusu akilambwi. Namwambiaga huyu. Ye kakaa tu hapo.
Sasa unajua kuna vitu vingine vina sababu.
Unachokifuata kwa mchepuko ndicho anachokifuata watu kwa mke wako.
Ndio.
Ina maana wewe mke wako nao ni mchepuko wa watu.
Hicho hicho. Ina maana
Sasa na sasa hivi akifa mwanaume mmoja, wanawake 10 wanakuwa hawana bwana.
Unaona vitu hivyo?
Kweli?
Unaona vitu hivyo?
Wewe kumbe kuna mlolongo
Waambie.
Mimi jamaa namwamini kwa takwimu, namwamini
pale.
Sasa
kwa takwimu huyu.
Acha kuamini.
niliwaambia
Takwimu zimetulia.
Nilikuwa nimesinzia nimeamka haki ya.
juzi Ziwa Victoria linatoa mijebuka,
Sawa sawa.
Sawa.
lakini hawana idadi kubwa kama Sato na Sangara.
Unaona?
Kwa nini hiyo?
Unaona takwimu?
Sio idadi, umaarufu.
Yaani wewe.
Sio maarufu. Ndio maana ukiona Singland imechafuka ujue misuli ya utamaniki.
Sawa. Ndio maana nakwambiaje, pale Sangala amepewa umaarufu kwa sababu Sangala ni mkubwa
Mkubwa kwenye nini?
Migebuko haijulikani.
Samaki mkubwa papa, unasemaje Sangara mkubwa?
kwa maji baridi.
Maji baridi yapi kwenye friji au freezer?
Tatizo kunyoaga nywele nayo hazitulie.
Kwa maji baridi baridi, yani ambayo hayana chumvi.
Amka wewe, zinduka, usikitumie kichwa kama element.
Ebane.
Tumia kichwa kutumia akili.
Tumie kichwa kama akili tu.
Ebane.
Huyu kashaanza na meseji za mkewe. Kila mtu hapa ana mapenzi yake. Kila saa message
Message za mkewe.
Ah.
Message, angalia maokoto haya, angalia maokoto haya.
Bana, mimi nataka niondoke.
Wewe bwana, maokoto kakutumia nani bwana wewe?
Angalia kitu hichi. Mwanangu, hii hela si imetokea wapi? Sio moja.
Hii sio message ya kuandika hii.
Ya kuandika 50 hiyo.
Ha.
Hii imekuja
Ha.
50 hiyo.
moja kwa moja hiyo.
Katumia 50 jamaa.
Kaandika bwana, hebu iangalie vizuri.
Mbona hebu lete ngoja.
Imeandika wapi? Si hapa bana, mtandao hapa bana.
Angalia tarehe na muda.
Na sijui imetoka wapi.
Nani ametuma hiyo?
Sijui.
Umepokea muamala ya hii hamna, sio ya kuandika hii, sio ya kuandika.
Hebu bwana, huyu bwana anajua vitu vya kuandika.
Yenyewe bwana, yenyewe.
Watu wa Kigoma wabisha shabishana na taarifa habari mpaka
Sasa mimi ndio mwenye simu nakwambia
Hii yenyewe.
Hiyo
maokoto haya hapa na sijui imetoka wapi.
yenyewe hiyo mimi
salio lako. Wewe kwanza ulikuwa na shilingi ngapi? Kwanza kabla ya hii.
Kaka, nilikuwa na shilingi sio 600 au
Hapa si 50,000
Alikuwa na 600.
eh.
Salio lako jipya ni 50,600.
Cheki hela hiyo. Sasa sijui imetoka wapi.
sita na shilingi 15.
Imeingia kutoka kwa wakala, hii wakala.
Wewe wakala.
Sasa huwezi kumjua kwa sababu wakala wako Tanzania nzima.
Sasa sio sasa.
Kabisa.
Hebu ngoja, wewe unajua kutumia hii au si?
Bana, wewe hela ya kwangu nataka kuleta na masharti.
Sasa ya kwako hiyo si imeingia tu, imepotea, mtu kapotea network.
Bwana imeingia tuko wapi?
Ila kuwa makini sasa hivi watu wanaingiziwa hela hivyo, afu baadaye polisi wanakuja kukuchukua pap.
Sijui imetokea wapi hapa. Eti
Hivi inawezekana hiyo?
Hujafanya kazi yoyote.
Hivi inawezekana?
Bora hiyo itoe, hiyo itoe.
nasikiaga unaona wanaitwa nani free nani huyu?
Inawezekana hilo?
Mason yeye.
Freemason
Hizo zinaweza kaza Freemason hizo.
Eti bana.
Hiyo bora uitoe.
Inaingia afu wanakuja kujiunga, bwana, twende ukajiunge na kundi letu.
Wanakuungisha kwa lazima.
Hapo ndio tayari, hiyo ndio ada ya uhamisho.
Ukikaa nayo hiyo hela huko.
Ukikaa nayo
Ukikaa nayo kwenye simu.
Toa hiyo, itoe kwenye simu.
hiyo ni ada ya uhamisho. Yaani wewe tayari hapo ushajiunga.
Toa
Kesho tu unaleta fomu, jaza majina yako matatu. Twenzetu hiyo.
hiyo, katoe hiyo faster hiyo.
Hii ni kwenda kutoa hii.
Toa hiyo faster. Au nirushie mimi?
Hii ni ya kutoa kabisa. Au fanye hivi.
Kumrushia huyu si kweli, si support.
Ngoja nikimbie kwa wakala pale. Nitoe tuje tuigawane.
Kimbia toa hiyo.
Kama ni mafree au mafree style na wamesema nani?
Freemason.
Hao kila mtu aingie mkataba wote tu.
Hao wabaya.
Yaani hela kama hizi ambazo hujafanyia kazi, unajikuta una rangi tatu kama Mbagala.
Sio utakukaa kwenye simu.
Kweli bana.
Katoe.
Katoe.
Bwana nitoe au sio bana?
Hey, alafu
Ni kuitoa tu tununue vitu vyetu tutumie.
ukiacha kutoa, huyu anadaiwa daiwa, sijui anakopaga kwenye nini kwenye nini.
Mimi na 15 yangu.
Wapi?
Ile 15 ya juzi sasa ndio tumalize hapa, ile imetoka kwa Mungu.
Tulia sasa nikatoe sasa.
Sasa katoe
Ndio
Tulia nikatoe sasa.
mwanangu.
15 yangu hapa.
Hatakulipa naye, acha
Wewe unadai 15, wewe unadai ngapi?
Mimi nakudai
7,000, huyo 7,000.
Sawa.
7,000 ile.
Mimi sikudai, utakachonipa ni hisani.
Wewe hiyo fresh. Ngoja nitoe chap chap.
Fanya fasta.
15, 15, 7,000.
Bwana unaweza ukakaa maskani kumbe
Ngoja kwanza, 15, 7,000 inakuwa ngapi? 22.
22.
Wewe pesa, wewe udai.
Mimi sidai. Hapo sikiliza mwanangu.
Anabaki dakika 28 hapo, yuko vizuri, amejiokotea hela.
Oya. Oya. Hakuna umaskini mbaya kama mipango yako kuweka kwenye hela ya mtu.
Ebare. Ebare. Ebare.
Hii hela ameokota sasa.
Tayari.
Imetoka?
Unaona?
Wewe wacha
Hawezi kutoa yote.
Yenyewe imetoka yote.
hii hapa mpunga si hapa.
Sasa ilikuwa na 6,000.
Hebu hesabu.
Nimetoa kwa nani wewe?
600.
Hii hapa.
Hebu hesabu.
Nilikuwa na shilingi 6,000 pale.
600 umeiacha.
Pale si nani?
Kwanza nipe mimi kwanza ile 15 kabisa.
Tulia sasa nani sasa?
Subiri kwanza hela ya mtu hiyo.
Hela ya mtu unampangiaje mipango?
Sio ya mtu hiyo
Mimi ndio mwenye hela, unaanza kuna nini wewe?
ya kwako imekuja tu imepotea tu kwenye mtandao hiyo.
Mbona wewe, mbona kwako haijapotea ikaja kwako?
Eti.
Eti.
Vismart unaenda ngapi?
Oh, maisha
15,
10 na ngapi?
mazuri yanapita kwa kila
15.
15 hii hapa.
mtu.
Hii hapa 15.
Haya.
Mimi
Hiyo shilingi ngapi?
Huyu
7,000.
7,000.
7,000.
Haya wewe.
Ah, ila wewe mwanangu una njaa sana.
Ngapi?
Sasa nipe elfu
15. Fanya hivi.
Ni 7,000.
shika hili.
Shika hivi. Shika hivi. Haya, haya.
Na hii na
Wewe utampa nani?
Wewe utanipa mimi
2,000.
2,000. Nabaki ngapi hapo?
Tabaki 3,000.
Utanirudishia 3,000 yangu.
Ah, sawa. Huyu adai chochote.
Mimi sidai chochote. Kama unanipa kama mwanao ile kilo safi nini fresh.
Wewe mwanangu, kura hii hapa bana.
Ah, shukrani sana mwanangu.
Fresh.
Siku
Unajua kuna kama hivi ni smart sana. Kwa hiyo unakaa maskani hapo unalipwa deni.
We.
Safi sana.
Yaani kama hiyo hela ingekosea ika nani?
Yaani sasa hivi toka umepata hela unajifanya unashtuka shtuka.
Ngoja wewe, kuna simu inaingia hapa hii.
Yaani muda wote yuko hai hai.
Pap.
Nani wewe?
Ngoja.
Eh?
Halo.
Baba. Halo baba.
Naongea na nani?
Unaongea na baba yako hapa, tuko kijijini hapa tumekaa kikao. Tumekutumia shilingi 50,000 hizo ununue dawa ili tuweze kumtibia mama yako.
Elfu ngapi?
50,000 tumekutumia ili ununue mama yako dawa ili ulete huku haraka sana utumie kwenye basi.
50,000?
Nimekutumia 50,000 ili uweze kununua dawa ili umletee huku mama yako utume kwenye basi.
Yaani umetuma 50,000 kwa ajili ya kununua dawa.
Ndio.
Nitume kwenye basi. Nani, nimeiona. Nimeiona na nika
Nisikilize baba, nisikilize baba, nisikilize baba.
eh.
Wewe ndio mkubwa.
Sisi nilipa niache nipeleke nyumbani hela.
Sawa, mimi ni mkubwa.
Kwa hiyo itume hiyo dawa ije huku kijijini.
Kwani wewe mama yako alikuwa anaumwa?
Haya.
Mama yako alikuwa anaumwa?
Alikuwa anaumwa.
Hii namba ni ya huyo babako.
Hii namba.
Ni namba ya babako apigie.
Eti ngoja ngoja wewe umechanganya.
Baba yako.
Halo?
Nishakata sasa.
Ushakata?
Sasa mimi unanishika nini na mimi
Hebu ngoja ngoja.
Wewe
Ah, ngoja kwanza.
hela yangu?
Hebu oya.
ngoja kwanza nani?
Mimi maisha nilipa.
Njoo kae kwanza.
Ngoja kwanza tueleweshe na una haraka gani?
Njoo kae hapa sasa kwanza.
Ngoja, ngoja.
Hebu tueleweshe kwanza. Mimi
Kimetokea nini?
Ni hivi.
sijaelewa.
Mimi mama yangu anaumwa. Unaona bana?
Mama mzazi na hujatuambiaga.
Ana wewe mama mzazi anaumwa. Sasa hiyo sasa alikuwa anaumwa anapona, anaumwa anapona.
Ehe.
Sasa hapa ndo nilikuwa sina kahera.
Ndio.
Akasema bana, ninunue dawa nimtumie nikipata kahera. Sasa kahera kakakosekana.
Eh.
Sasa ndio hapa mzee ananipigia simu, kumbe ile 50,000 ile waliotuma hapa tukasema imepotea.
Hii ya Freemason.
Hii ya Freemason.
Kumbe sio Freemason.
Kumbe sio no, hela ya dawa ametuma mzee.
Ni hela ya dawa. Mbona na mimi ile
Huyu ni nani alipiga?
Wamechanga kijijini. Baba yangu wamechanga kijiji kizima, wametuma hela.
Huyu ni baba.
Baba yangu mzazi.
Mzazi.
Kwani nyinyi mko wangapi kwenu?
Baba mimi sasa maswali yamekuwa mengi. Wewe leta hela, leta hela, leta hela.
mimi sikupi yangu mimi nilipa
Ukanunue dawa.
Sasa hela
deni.
Nani?
gani tena?
Kwanza sina hela.
Wewe ulikuwa unanidai?
Kuna hela tena?
Mimi kwanza sina hela.
Ulikuwa unanidai?
Ah, ngoja.
Ngoja, wewe ulikuwa unanidai?
Nilikukaba unipe?
Ulikuwa unanidai?
Wewe umenipa.
Leta sasa, nimekupa nachukua ya kwangu sasa, nipe haki yangu.
Wewe umesema hela ya Freemason.
Wewe nimekupa hela, hunidai wala ufanyeje? Nipe hiyo, nipe hiyo hela.
Huyu bwana anidai.
Nipe hiyo hela bana.
Mimi nakudai.
Lakini mwanangu wewe umenipa kilo safi.
Sio nimekupa sasa, muona matatizo yametokea, tumejua ni nini.
Ah, isiwe tabu bwana.
Bana, leta sasa.
Ah.
Nije na na wewe nipe.
Nani? Mimi nakudai shilingi ngapi?
Sasa hiyo hela sio kwamba mimi nimetumiwa kwa ajili ya kulipa madeni. Nimetumiwa kwa ajili ya kununua dawa.
Na mimi mama yangu anaumwa, na mimi iye 15 ndo naita.
Leta hela bana, leta.
Mimi sikupi hela.
Wewe utatoa hela.
Mimi nimekulazimisha unilipe.
Utatoa hela bana. Wewe utatoa hela.
Mimi
Utaumizana hapo, utatoa hela.
Mimi kwa sababu ya mamako. Sikiliza, kwa sababu kujua unapenda kupiga vichwa. Mimi nakata 5,000.
Sasa.
Leta sasa hiyo ngapi bwana?
Na shika hii.
Leta na hiyo nani na wewe nani leta ile nani.
Hii sikupi. Hii sikupi. We.
Leta ile hiyo nani wewe?
wamefanya ujinga mwenyewe, deni limekaa mwezi
Bana.
Wewe ndio uliyejichanganya.
mzima.
Leta hiyo hela.
Deni mwezi mzima.
Leta hiyo hela. Leta hiyo hela. Leta hiyo hela. Leta hiyo Leta hiyo.
Deni mwezi mzima. Mimi nalipa
Oya, mama yake anaumwa.
Nani wewe? Wewe nani?
Kuwa na huruma, mama yake anaumwa.
Okay.
Mama yake anaumwa.
Fresh.
Babake anaumwa vipi?
Mpe tu.
Narudi je?
Umuonee huruma tu.
Nani leta hiyo, nipe hiyo hela bana. Aka ni kahela kadawa.
Mpe bwana.
Tunataka tufanye
Ngoja nikachukue pale.
Mwana ukachukue wapi na
wapi?
Ngoja
nikutumia hapa
Wewe hela si uko nayo hapa
nikachukue.
hapa?
hapa. Hela si uko nayo hapa hapa.
Nilimpa yule sasa. Ngoja sijatoa, ngoja.
Ah.
Hela bana uko nayo hapa.
Na ngoja nitoe.
Oya, oya, oya.
Hela uko nayo hapa.
Ngoja nitoe pale.
Nani?
Uwe na huruma bwana.
Sina hela.
Kama mama yake ana au uwe na
Eti bana. Eti bana.
Sina hela.
huruma bwana. Uwe na huruma bwana.
Sina hela.
Ah ah.
Leta hela bana.
Deni langu limekaa mwezi mzima, mwezi
Leta hela bana.
Uwe na huruma
mzima.
Leta hela, leta hela.
bwana.
Iko wapi hela?
Leta basi hiyo hela tuchanganye hapa kidogo bana.
Mama yake anaumwa, muelewe.
Maskani
Hela, hela. Wewe. Wewe. Unaona jamaa zangu?